Wimbo wa Utukumbuke ulikuwa ni maombi yangu kwa Mungu kwa ajili ya watu ambao wako kwenye hali ambazo hawajaweza hata kukiri siteketei. Unajua kuna mtu unamwambia uteketee afu yuko tayari kwenye moto na anajisikia anateketea kweli kweli. Yeah, so kwa sababu tumejifunza kwenye neno kuna kuchukuliana mizigo, kubebana na mnyonge unamuinua. Nilitafakari mambo mengi na nilikuwa nikiwaombea nikisema, Mungu, kwa yule ambaye hawezi hata kukiri kwamba hateketei, yule ambaye hata anaona hata Biblia yamkini hai make sense kwa sababu ya hali ambayo anapitia na nadhani Mungu haupo, Bwana Yesu umkumbuke. Inspiration yake ilikuwa ni mstari wa Biblia Isaya 62 mstari wa 7. Neno linasema nimeweka walinzi katika malango yako, alafu inapoendelea sana wala hawatanyamaza. Mstari wa mwisho wa 9 pale unapomalizia anasema mpaka Bwana atakapoifanya Yerusalemu kuwa sifa duniani. Kwa hiyo nilikuwa nikiomba na nikitamani Mungu awatoe wale watu katika zile hali, awafanye kuwa sifa katika dunia, aifanye Tanzania kuwa sifa katika dunia, amfanye mtu anayepita kwenye hali mbaya ngumu isiyotazamika kufanyika sifa kwenye dunia. Ndio maana kwenye huo wimbo nazungumza hata na mtu ambaye ni mlevi kabisa, haamini kabisa, anaputana na changamoto nyingi, anaona bora niishie kulewa tu. Hata yeye ni wa thamani kwa Mungu. So Bwana Yesu amkumbuke.
Vipi, umeonaje mapokeo ya watu?
Ninamshukuru Mungu. Mimi si mtu wa kurelease wimbo na kuufuatilia unapigwa au kwamba labda YouTube wanaangalia na kadhalika. Mara kwa mara taarifa zinanijia tu, lakini namshukuru Mungu kwamba shuhuda zimekuja, na hiyo ndio ishara yangu kwamba wimbo umemfikia mtu. Yeah, namshukuru Mungu sana sana kweli. Nimepata shuhuda nyingi za watu ambao walikuwa wanajiona hata Mungu hawaoni na wanaona hakika liko tumaini. Kwa hiyo namtukuza Mungu sana.
Na ni changamoto gani ambazo labda kwa sasa unapitia kwenye huduma?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sehemu kubwa, mambo mengi sana Mungu amenisaidia kuyaweka sawa. Changamoto yangu kubwa dakika hii ni namna ya kumaintain kuwa mimi sawa sawa na kusudi nilolibeba. Kwangu mimi naiona hiyo ni changamoto kubwa. Mengine yote ni ya kawaida sana tu, lakini namna ya kumaintain kuendelea kuwa yule ambaye Mungu ananiona, hiyo kwangu ndio changamoto kubwa, na Mungu anisaidie kuendelea kukua.
Sasa hivi wewe ni mama mchungaji.
Ndio.
Ulilipokeaje hili labda wakati mume wako anakuambia nataka kufungua kanisa, uwe mama mchungaji, uongoze watu? Kwako ulilipokeaje?
Halikuwa jambo jepesi. Nakumbuka kabla ya kuolewa nilikuwa nikimwambia Mungu, ukijua huyo yeyote anayenijia yuko madhabahuni, kimbiza, yani toa peleka kule. Nilikuwa nakemea kama pepo. Semina moja Mama Mwakasege ndo alikuwa anafundisha, akasema nasikia huko mtu hapa, yamkini hata yeye alikuwa hajui, umekuwa ukiomba hivi, futa hayo maombi na anza kumwambia Mungu, nipe mtu wa kusudi lako. Siku ile ndo nilibadilika. Mama asante, nilitubu. Ya, na kwa hiyo toka ninakutana na mume wangu nilikuwa nafahamu huyu ni mchungaji kwa kweli, na nilikiona hicho kitu ndani yake, nikawa nasubiri tu wakati. Na mara kwa mara Mungu alikuwa akinisemesha na kunionyesha mambo mengi kuhusu huko tunakoelekea. Kwa hiyo halikunishtua muda ambao yeye ananiambia, ila ingekuwa ni kule nyuma, Mungu wangu. Yeah, yeye ananiita mchungaji, haniiti mama mchungaji. Lakini namshukuru Mungu, haikuwa rahisi wala si kitu chepesi. Najifunza toka kwa mama watumishi wengi wengi wengi. Mungu anisaidie. Yeah.
Okay, tumeona wachungaji wengi wakianza huduma inakuwa ngumu, na mama wachungaji wanalalamika huduma ni ngumu. Kwako huduma iko vipi?
Technical sio nyepesi, kuweka mazingira sawa na kadhalika. Nazungumzia vitu technical, sio nyepesi. Kuna kujiadjust kwa hali ya juu, kuna kujipanga kwa hali ya juu, kunahitaji badiliko la mfumo mzima wa maisha na kadhalika. Mambo ni mengi, lakini spiritually tuna flow kwa kweli, kwa sababu ni kitu tulikifahamu na tulikuwa tunajiandaa muda mrefu. Kwa kiroho namshukuru Mungu tunakwenda, changamoto zinakuwepo, ila nashindwa kuziita ni za ajabu za kuziongelea kwa sababu ni vitu vya kawaida ambavyo hata hivyo hii kazi sio yetu, kwa iko mikononi mwa Mungu. So tunamshukuru Mungu kweli, changamoto zipo, lakini Yesu ni Bwana.